Honest as possible, kwa sababu channel yangu inahusiana na imani na lifestyle, na nimekuwa video zilizopita nimekuwa nikishare sana kuhusu imani yangu, na lengo ni kuweka foundation ya hii channel kusiwe kuna misconception about my faith. But this video I want to share my struggles as a Christian, na unaweza ukarelate kwa sababu unajua katika safari ya Ukristo kuna changamoto nyingi, au unaweza ukajifunza. Kwa do not pause the video au usistop the video, just watch until the end and you're going to be blessed. And kupitia hizi changamoto zangu ambazo nitaenda kushare na wewe, naamini utaona upendo wa Mungu, lakini pia utaona neema ya Mungu. Lengo la mimi kutaka kushare kuhusu changamoto zangu kama Mkristo, cha kwanza sio kuiaibisha dini yangu, lakini cha pili kuondoa ile myth kwamba Christianity is perfection, yaani kwamba ukishakuwa Mkristo unakuwa umekamilika, which is a lie. The process of reaching perfection ni mchakato, yaani kuwa mkamilifu ni mchakato. Tutaendelea kupitia huo mchakato hadi Yesu atakavyorudi, umeona? Lakini hapa katikati kuna struggles nyingi ambazo Wakristo tunakuwa tunapitia. Naamini sio mwenyewe, kama wewe ni Mkristo na you are honest with yourself, unajua kabisa kuna vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya ambavyo havimpendezi Mungu, umeona? Lakini ndio hivyo, kwa sababu ya neema ya Mungu tuna uwezo wa kusimama tena na kuendelea kumtegemea Mungu na Mungu kuendelea kutusaidia sisi kutembea katika utakatifu ambao anataka tuishi hapa duniani, umeona? Na pia simaanishi kwamba ukisikiliza hii video uanze ujipitishe katika kuanguka alafu useme kwa sababu ni Mkristo neema ya Mungu itanisaidia nitasimama tena. Hapana. Ni situations tu ambazo zinatokea bila kupanga, au unajikuta unakuwa umefanya lakini Roho Mtakatifu anakuambia hapo umekosea, au mwenyewe tu unajua, kwa sababu ukishaokoka asili yako inabadilika. Kwa hiyo unajua kabisa nilichokifanya sio asili yangu wala hakimpendezi Mungu. Kwa hiyo unaomba msamaha na unaendelea tena, umeona? So my first changamoto is consistency, yani consistency. Kama wewe ni mtu wangu wa karibu utakuwa unajua kwamba ninasumbuliwa na swala la kuto kuendelea kufanya jambo, na kama umeangalia video yangu iliyopita niliongelea consistency being the important thing that a Christian should have, lakini most of the time ni changamoto sana kwa Wakristo wengi, mimi nikiwa included, yani I am very much included in this, na neema ya Mungu inanisaidia, lakini pia nimeweka nia ndani yangu kuto kufanya hivyo kwa kumtegemea Roho Mtakatifu, kwa sababu mara nyingi nimejikuta kwamba naanzisha vitu, Mungu ananiambia nianzishe vitu, ninaishia kati. Yani hiyo imekuwa ni struggle, yani imekuwa ni safari ya muda mrefu. Naanza hiki naishia kati, naanza hiki, nitaanza biashara hii nita stop, nitaanza kija, yani naanza biashara hii kija kingine nakuta na stop na sifanyi tena, nakata tamaa, umeona eh? Au sometimes tu naacha. Kwa mara nyingi Mungu amekuwa akiniambia nifanye vitu, au ndani yangu nakuwa najisikia kufanya hichi kitu fulani, nakuta nafanya afu naishia kati. Kwa hiyo nimekuwa sioni ukamilifu wa kila jambo ambalo nakuwa nafanya. Kwa hiyo nimekuwa naona ni kwamba mimi nitakuwa na shida, yaani mbona nakuwa hivi, mbona nafanya kitu naishia kati, nakuwa na shida. Kwa mara nyingi nimekuwa najisikia vibaya sana kwa kuto kufanya hivyo, na ni issue ambayo ni mimi ndo inabidi sasa niweke nia. Na kama tu kuanzisha YouTube channel ni kitu ambacho nimekuwa najua Mungu anataka nifanye, sawa? Ninajua kwa sababu Mungu anataka nifanye, lakini nimekuwa naogopa kufanya kwa sababu najua tu naweza nikakata tamaa. But guys, do not worry. Kwa wale ambao mnanufaika na hii channel, I promise you I will not give up, I will not procrastinate, sitaacha. Sitaacha, nitaendelea kwa neema ya Yesu Kristo. Na yani I will do this with all my heart, na kwa nimejiwekea nia kuto kuacha, but this and this year chochote ambacho Mungu ameniambia nifanye, nimejiwekea nia kwamba sitaishia kati, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kumtegemea Mungu mwenyewe. Pili, fear of fasting. Ha! Kuogopa kufunga. Na hii naweza nikasema imetokana na mtazamo au mafundisho niliyopata wakati naanza kukua au wakati naanza kuelewa kuhusu kufunga. Na hii ni msingi ambao inatokana na msingi ambao niliwekea, kwa sababu sikuwa najua kiini Kwa nini tunakuwa tunafunga? Kwa nini tunaamua kutokula? Umeona eh? By the way, kufunga kuna namna nyingi. Kuna kutokula, kuna kutokufanya vile vitu ambavyo vinakufanya wewe usispend time na Mungu. Labda wewe ni mtu wa kukaa sana na simu, kwa hiyo unafunga, you are fasting from your phone au you are fasting from social media au you are fasting from sleeping. Umeona ule muda ambao inabidi ulale, unaacha, unaenda kuomba. Kwa hiyo there is a difference of types of fasting kutokana na Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Lakini ilikuwa ikija kwenye ile issue ya kutokula, yani mimi ilikuwa inanisumbua. Nikisema wiki hii nitafunga labda Ijumaa, yes nitafunga Ijumaa, lakini nitakuwa naogopa, yani nitakuwa naogopa Mungu wangu, Ijumaa ikifika sijui nitafanyaje. Yani naogopa ile, yani si I don't know, sijui naelezeaje, lakini ni kwamba ile hofu ya kufunga, na ni kama nikifanikiwa kufunga, nikimaliza kufunga nitajiambia kwamba sitafunga tena, yani mpaka nihakikishe Roho Mtakatifu kweli umeniambia, yani sitafunga. Kwa hiyo nimejikuta yani kwamba naogopa kufunga, naogopa kufunga kwa sababu yani naogopa jinsi nitakavyojisikia. Lakini ninavyozidi kukua katika imani yangu najifunza kwamba kufunga it is less about food but it is more about growing a relationship with nani, with Mungu. Kuacha food, kuacha chakula inaweza ikaingilia na mara nyingi ina take part, lakini sio kwa lengo la wewe kukaa njaa, sio kwa lengo la wewe sijui kuutesa mwili, kwa lengo la wewe kukaa karibu na Mungu, yani kufix your mind on God. Another challenge ni uongo. Kitu ambacho najua Mungu ananifundisha kipindi hiki ni kuacha uongo. Like mnajua si kama una Bible app kuna zile Bible verses ambazo wanakuwa wanatuma kila siku. So jana I think ndo wakanitumia sijui I don't know ni Biblia kitabu gani, lakini nasema hivi kwamba jitenge na kila neno la uongo. Yaani nilivyosikia vile moyo wangu ukadunda, yaani ukadunda pa. Like yani nilikuwa najua kabisa Mungu anaongea na mimi na Mungu amekuwa akinifundisha katika sekta hiyo. Mara nyingi nakuwa nasema, unajua unaweza kaa kaneno kadogo tu, labda mtu anakuambia, "Hey Jackie, nimekumiss," na mimi, "Oh, nimekumiss pia," lakini ndani yangu sijakumiss. Kwa nini nisingesema tu ukweli? Ni vitu vidogo ambavyo tunaona ni kama ni vya kawaida. There is no such thing as a white lie. A lie is a lie. There is no such thing as a small lie. Lie ni lie. Yaani hata kama uongo unakuwa umekulinda katika jambo fulani, uongo ni uongo. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa yani siko straight na maneno yangu. Yaani naweza nikaongea kitu nikaingiza na kauongo kadogo, ni kwa lengo la mimi kuwa salama au kwa lengo la kutunza mahusiano na huyo mtu. Mungu, katika vitu ambavyo Mungu hapendi vipo sita I think, lakini kimojawapo ni ulimi usemao uongo, yaani maneno ya uongo Mungu hapendi, kwa sababu uongo sio asili yake na uongo ni asili ya shetani. Shetani ndio baba wa uongo. Umeona? Kwa hiyo ukisema uongo afu umeokoka, yaani inamaanisha ni kwamba unasema Mungu wewe sio baba yangu na shetani ni baba yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho najua kimekuwa kikuumiza moyo wa Mungu, lakini kitu ambacho pia kimekuwa kikinisumbua mimi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yangu nyingine ya kusema uongo, and by the help of the Holy Spirit naenda kuacha uongo in the mighty name of Jesus. Kinywa changu kitasema kweli ya Mungu na kitasema kweli all the time bila kujali impact ambayo itaniletea. Changamoto yangu nyingine ni doubts, hofu, yani au niseme wasiwasi, kuwa na wasiwasi na Mungu. Nina mtu wangu wa karibu ambaye nilimshirikisha kuhusu vitu ambavyo vinanifanya niwe na wasiwasi na Mungu, na akaniambia, "Jacqueline, unamkosea sana Mungu, yani unamkosea sana Mungu, inabidi utubu, maana unakosea." Na aliniambia hivyo kwa sababu gani? Mara nyingi nimekuwa nikiangalia maisha yangu, nina wazazi wangu wote wawili, wadogo zangu wote tupo, sijawahi kukosa sehemu ya kulala, sehemu ya kula, sijawahi kukosa zile basic needs, naweza nikasema zile basic needs sijawahi kukosa, lakini pia nipo kwenye nchi ya amani. Kwa hiyo yani mpaka nawaza, yani kaa nawaza mara nyingi nakuwa nawaza ni kwamba hivi vitu vyote ambavyo Mungu amenipatia, yaani najua atakuwa ameniandalia tukio moja hilo la kuja kuniumiza, yani mpaka mimi nishangae, kwa sababu haiwezekani yani mazingira yangu yanakuwa ya namna hii alafu I'm safe. Kwa hiyo nimekuwa nikiweka doubt yani kwamba Mungu ana mpango mbaya, which is very bad. Yani najisikia vibaya sana kuongea hivi kwa sababu unajua unapokuwa unaongelea vitu, unapoongelea kile kitu ambacho kipo ndani yako, kama ni kibaya, kikiwa akilini huoni ubaya wake, lakini unapokuwa unaongea yani unaona nilikuwa nakosea, yani nakosea na Mungu anisamee. Yani sasa hivi Mungu nakuomba unisamee, maana nimekuwa nikikosea kwa kuwaza hivi, naomba unisamee. Yani ndio hivyo nimekuwa nikiwaza ni kwamba Kuna tukio ambalo baya Mungu kanipangia ili aje kuniumiza labda, au ili aje sijui anikomoe. I don't know, yani nimekuwa nikiwaza vitu kama hivyo, yani kwamba na ukiangalia ni kinyume na neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema hivi kwamba nayajua mawazo unayowazia, nayajua mawazo unayokuwazia ni mawazo mema. Umeona eh? Ni mawazo mazuri, ni mawazo yani mazuri, sio mawazo ya kukuumiza wala kukuangamiza. Yesu Mungu ndo anasema hivyo, lakini mimi najikuta nawaza, nasema Mungu atakuwa ananiwazia jambo baya ili aje kunikomoa, aje kuniumiza. Ni kitu ambacho nimekuwa nakosea sana, lakini kimekuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinisumbua, kimenisumbua kwa muda mrefu. Yani nakuwa na wasiwasi muda wote, yani hapa Mungu anaweza akafanya hiki cha kuniumiza, anaweza akafanya hiki, anaweza yani oh, yani nimekuwa nikisumbuka sana na hilo swala. Usitegemee kupata chochote kwa Mungu kama unaomba pia unakuwa na wasiwasi, umeona, au unakuwa una mashaka juu yake. God will not provide au hata kupa kile kitu ambacho unamuomba kama unamuomba afu pia unakuwa na mashaka, umeona? Yaani sasa tu unamuomba mtu kitu, labda naomba nisaidie chakula, afu unamwambia sijui utanipa, sijui utanipa. Huyo mtu kwanza atajisikia vibaya, afu cha pili ataamua tu kutokukupa kwa sababu unamuomba afu unamuonesha kutokumwamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi pia nimekuwa nikifanya, yaani namuomba Mungu kitu lakini nawaza hatanipa. Au sometimes najua kabisa ndani yangu kwamba nina shida na hichi kitu, nataka nimuombe Mungu lakini simuombi kwa sababu najua anaweza asifanye, sidhani kama anajali. Kitu ambacho nimekuwa nakosea, Mungu hayuko hivyo. Mungu anajali mahitaji yangu hata madogo, hata kama nahitaji na uhitaji wa lipstick au na uhitaji wa vocha, anajali. Kwa hiyo ninaweza kumuomba na yeye aka provide. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa na mashaka sana, yaani nakuwa na mashaka katika safari yangu ya Ukristo kwamba Mungu anaweza akanipa au anaweza asinipe, bora tu nisiombe, au nikiomba najua tu hatanipa, kwa hiyo bora tu nisiombe. Kwa hiyo nakuwa naacha kwa sababu ya wasiwasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua. Kitu kingine ni condemnation, kujihukumu. Yaani unajua sisi ni wanadamu tunakosea. Sisemi kwamba tukosee makusudi, lakini kuna sometimes unajikuta umekosea, umeona? Sasa kama wewe ni Mkristo, ukikosea kwa sababu umeokoka, una nafasi tena ya kwenda kuomba msamaha na kuendelea, umeona? Lakini mimi hata kama nikiomba msamaha nimekuwa nikijihukumu. Yaani sometimes labda nikisema uongo, hey. Yaani hiyo hukumu ambayo nitaipata humu ndani, which najua sio roho ya Mungu, ni mimi mwenyewe najihukumu au shetani anakuwa ananihukumu kwamba wewe umefanya hiki, Mungu hawezi kukusikia, umesema uongo, Mungu hawezi kukusikia, umegombana na mdogo wako, Mungu hawezi kukusikia, umemjibu vibaya mama yako, hata kama umeomba msamaha Mungu hawezi kukusikia. Kwa hiyo unakuta yani nakuwa najihukumu ndani kwa ndani kwa ndani kwamba yani mimi nimekosea hivi, oh, Mungu atakuwa ananichukia sasa hivi, sijui itakuwa amekaa pale kwenye kiti cha
Hivi ananiangalia, yani wewe, one more step, yani kosa tena moja uone nitakufanya.
yani nakuwa na picture vitu kama hivyo, which yani that is not the character of God. Guys, ninavyoongea hivi Mungu hayuko hivyo. Yani hii ni lack of knowledge. Mimi sio kama namjua Mungu katika ukamilifu wake, bado sijamjua, nipo katika safari ya kumjua. Lakini sometimes nakuwa najua kusema Mungu hayuko hivi, lakini pale ninapofika katika situation kwamba nimekosea, naanza kujiuliza, hivi nikifa sasa hivi mimi Mungu atanichukua kweli? Hivi yani kweli Mungu sasa hivi atakuwa ananiangaliaje? I know he's not proud of me. Lakini kama ukishaomba msamaha, lazima tujue kwamba kama yani lazima ifike katika hatua kwamba niamini kwamba Mungu anachokisema anamaanisha na anachokisema ni kweli, kwamba ukitubu dhambi zako mimi nitakusamehe na nitazisahau. Kwa hiyo hizo zimekuwa changamoto zangu, naamini nilikuwa umerelate. Kama naona unapitia changamoto kama za kwangu, unaweza kwa comment pale hapo down below, lakini pia kama una changamoto zako na unapitia, unaweza ukashare pia ili tukapate kuwa encouraged, lakini pia tukapate kuombeana, kwa sababu Christianity journey, kwa sababu safari ya Ukristo sio safari ambayo ni nyepesi, ni safari ya misukosuko mingi. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini pia tunahitaji kuombeana sisi kwa sisi. Kwa hiyo wewe Mkristo ambaye unapitia changamoto, naomba ni kuencourage kwamba you are not alone. Tuko wengi ambao tunapitia changamoto nyingi. Changamoto yangu inaweza sio ya kwako, lakini changamoto ni changamoto tu. Lakini katika hiyo changamoto yako, kama umeokoka, mkimbilie Mungu, amini kwamba yeye hakuhukumu, anakuangalia kwa jicho la upendo na anakuangalia kwa jicho la huruma, na neema yake bado ipo. Kwa hiyo as long as neema yake bado ipo, tunarudi magotini na tunatubu na tunamwambia Mungu, naomba utusamee, na Mungu atakusamee, na tunamwomba msaada kutusaidia tusifanye vile vitu ambavyo tulikuwa tunafanya. Kisha gundua changamoto zako, ni vizuri kurudi magotini mwa Mungu kuomba msamaha na kuomba msaada ili tupate msaada na tuishi maisha ya furaha.